Ladies and gentlemen, thank you for watching my video. I'm Fanila. Today is Sunday and we want to go to wedding, but nimesema leo ni wasalimie na tuongee mbili tatu before tuende. Unajua kwa hii life kuna watu wenye wanatamaningi sana. Kama saizi kuna watu wanatamani sana kuoreka, yani wenye wako kwa ndoa wanatamani wakuwe nje na wenye wako nje wanatamani wakuwe ndani. So kwa hii life nataka kusema aje kwa hii life, mambo ni mengi sana, but wewe mwenyewe vile utajikeep kwa your life, hivyo ndivyo utafanya. So kama leo tunaenda kwa harusi, church yetu yote iko inaenda harusi. Hata you can see at the outside kuna magari inatungoja, tunangojea watu ndio tuweze kuenda. So leo nataka kuongelelea hii kitu. If you are married, shikilia bwana yako, na kama uko nje bado unataka, ukipata umshikilie. Juu two is better than one, na sio mimi nilisema hivyo. Lakini wenye wanapigananga sana sana na mandoa, tafadhali na waisa waomba muache hiyo kitu. Aya, ukipata mwanaume mpatie respect yake, na we mwanaume ukipata bibi mpatie respect yake. Sababu ni nini kusema hivyo? Juu saizi watu ni wengi sana wanataka mabwana, kuna wengi sana wanataka mabibi, unaona? Lakini utafanyaje ndio ile ndoa ikaweze kusimama? So ile kitu important ni kukua, yani mnapeana heshima, unaona? Ukijua ukiingia kwa ndoa unajua kenye unaenda kufanya kwa ile ndoa, si kuingia tu juu inaingiangwa, unaona? Usiingie kwa ndoa juu ati inaingiangwa. Ingia pale ukijua kenye unaenda kufanya. And when you do that, tutakuwa mfano mzuri kwa wenye wako kwa ndoa, na tutakuwa na mfano mzuri kwa wenye wanaingia kwa mandoa. Mimi hakuna kitu moja mimi najua, kuna kitu moja mimi najuanga, hakuna kitu tamu kama kukua kwa ndoa kama unapendana. But if you are uko kwa ndoa lakini haujui kenye unafanya, uliingia tu juu inaingiangwa, hauwezi succeed kwa life. So if you do that, kila kitu itakuwa sawa na mambo yote itakuwa shwari. So if you do that, if you listen to me please, you can share this video for like 10 people wenye wanataka kuingia kwa mandoa. Watu wasisemange huu hata afadhali kukuwa single. Hapana, two is better than one. Hata God akiumba Adam na wakati alipomuumbia mwenzake alikuwa na reason. So it's good when you do something, be a reason hapo kukua hiyo kitu yenye unafanya juu ya nini, unaona? Juu naweza kuwa kama mimi Fanila niko kwa ndoa na yani sina mfano mzuri. Wacha tukuwe na mfano mzuri wenye wako nje watamani kukua ndani. Like me, I'm saying, I love my husband and I respect him. Akuwe na kitu ama hana, akuwe na pesa, akuwe na mali ama hana, I give him my respect. So before you go ama before ni end this feed please, naweza waomba mnipe subscriber, mshare na mcomment na mniambie what is next mnaweza taka tuongelee. So mkuwe na siku njema, na wenye wanaoleka leo, wenye walioleka jana na wenye wanaenda kuoana na kuoleka. So when you enter for the marriage, please respect your wife, respect your husband, give him their respect. And you do that, may God bless you and I love you so much. I'm Fanila.